Jamani, kumekucha. Uji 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 uji, kumekucha, mkeni muuza uji napita. Ah jamani. Uji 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 uji. Huko majirani hamtaki uji? Uji.
Wewe pungasese.
Niambie jirani, unahitaji vikombe vingapi? Nisaidie kushika kwa maana chupa nzito hii. Shika.
Hebu acha mambo yako pungasese. Hebu shika na. Hebu acha.
Shika kikombe basi, shika kikombe.
Cha nini?
Si nikuwekee uji?
Jana tumeongea kuhusu kufunga jamani. Leo umeamka na biashara kweli?
We kibiriti ngoma, kwanza kufunga sio lazima. Kuna wenye magonjwa, magonjwa ya mlipuko, kuna wenye magonjwa ya kurithi, vidonda vya tumbo. Sasa mimi niache kuuza uji, mimi nimekuwa nani? Pishe mie. Nikupe uji au utaki mimi niendelee kufanya biashara zangu?
Punga sese unajenga. Kwanza mimi nikajua muda huu utakuwa umelala ndani. Eh? Hivyo shoga yangu unashindaje kuuza biashara yako jioni? Muda ambao watu wanafuturu wewe ndio uuze. Sasa asubuhi asubuhi jamani kweli pungasese, uheshimu hata mwezi basi shoga yangu. Hapo ulipo huna maradhi yoyote. Acha kujiendekeza.
Udugu, we kama unafunga, niombege na mie madhambi yangu yafutike. Nikianza kufanya biashara hiyo jioni, jioni mawingu yalikuwa yashazama na mambo yote yanakuwa yanazama. Nitapataje sasampa? Mimi niache nitafute sasampa. Maisha yangu mwenyewe nayajua. Nikilala kulaleki, nikiamka kudadeki. Ai, niache mimi niuze uji. Jamani uji uji uji.
Wewe pungasese wewe. Astaghfirullah pungasese wewe na mwezi huu. Ah, haya.
Ya Mungu mengi ya kuku mayai. Nikauze zangu uji mie. Kuna mambo mengine hata shetani hapendi ujue. Uji uji uji. Jilimbwase uji ujinga ukutoke. Ayawe ayawe chapa uji ujinga.
Bismillah.
Hey. Jirani. Jamani jamani, hayo maisha gani jamani? Eh? Umefika muda wa kufuturu. Hata tuitani kimya kimya kama pati ya Jmo. Yaani nimekaa ndani huko jirani yangu nilikuwa nasikia viji harufu. Pambe. E, kumbe mwenyewe unafuturu hapa. Nike kidogo basi na mimi nichachoe chachoe mdomo nipate kwenda chooni.
Wewe hata usijali.
E, vimaharage.
Karibu, mimi sina hata shida pungasese. Ndio ufunge lakini shoga yangu. Ukitaka mambo mazuri kama haya unapata afya mwezi kama huu. Kwa mwaka ni mara moja tu, wewe mwenyewe unajua shoga yangu. Sio mgeni nani mtoto wa Kiislamu, sio kama vitabu vya dini hujasoma. Unajiendekeza vibaya.
Tatizo jirani, huwezi kunielewa. Mimi nina magonjwa ya kurithi. Ndio maana alafu kwanza yani nina ghadhabu leo, biashara yangu ya uji imeniendea bondeni, yani hakuna hata nilichokipata. Bora hata ningelala ndani huko ningetafuta madanga yangu mimi, mambo yangeniendea namna hadha.
Pungasese. Naomba nenda kale ndani kwako. Samani lakini yani mwenzako mimi nakuona unajua kula ibada. Sitaki kelele wala yani maneno yako unayoongea hapa haendani kabisa na ninapofuturu. Sisi tunaelewana?
Basi jirani, ngoja nijilimbwase chai kidogo.
We mimi nilikwambia kabisa shoga yangu, uji uza jioni. Mbona jioni utapata wateja, watu wanapofuturu pale. Unauza uji wako vijiweni, watu wapo kibao eh. Kuna mabodaboda wengine hawana wake.
Jamani, mawaidha washanza.
Ungekuwa unauza vizuri.
Basi uza wewe jioni, uza wewe jioni. Gani? Jamani, basi mwe mnatoa majiko yenu hapa njiani, sije tukadondoka.
Mwenyezi Mungu. Saidie udada, najua hata nitendayo.
Mahidiha. Shogile. Shogile. Haya sasa, kumekucha na makucha yake. Muuza uji ni mmoja tu, ogopa matapeli. Tena uji wa leo wateja wangu nimewawekea iliki, nimewawekea Blue Band. Yaani uji pambe vape. Shogile, kikombe kichukua kikombe basi. Kikombe basi chukua, mimi nina haraka naula nyingi leo, afu uji huyo leo pambe.
Hivi una nini pungasese lakini wewe, eh? Unaona kabisa niko natia uzu, unaanza kuja kunipigia makelele. Basi ungesubiri hata nimalize kutia uzu ndo tuongee masuala hayo ya uzu. Alafu kingine, unaniuzia mimi uji, si unajua mimi nipo katika mfungo. Huo uji wako wewe ungekuwa unauza jioni, mimi ningekuwa nakuungisha kila siku. Sio saizi asubuhi. Una nini lakini wewe?
Kweli kuishi karibu na mnara sio kupata mawasiliano mengi. Na wanasemaga mchawi hatoki mbali, na wewe ndio mchawi wangu mwenyewe, mwenye kikomo kama dodoki. Nakwambia wewe ndio mchawi mwenyewe. Unaacha kunisapoti mwanamke mjasiriamali, una maneno ya ovyo. Asante jirani. Wewe ndio mchawi wangu na nishajua. Yaani haina haja kwenda kwa mganga Mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe. Haiwezekani ushinde kunisupport mimi kununua kiombe kimoja cha uji kweli? Maneno yanakutoka.
Mimi nilikwambia ukitaka kuuza uji mimi nitakuungisha hata kila siku. Uza jioni, muda wa kufuturu wewe uza. Nitakuwa nakuungisha kila siku, sio saizi asubuhi. Asubuhi unauza uji wapi jamani mwezi huu?
Sasa jioni jua lishapamba, lishazama. Na mambo yote yanakuwa yanazama. Sasa mpa nitapata vipi? Ah. Bwana mniacheke jamani, uji, uji. Ah, wanajua kunikosha jamani. We.
Jamani jamani, Pungasese.
Hey! Jamani nyie.
Hebu punguza sauti ya redio yako jamani, azana inaaziniwa. Wewe una nini lakini? Alafu unapiga makelele umejiachia bila hata kujali kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Pungasese wewe mwanamke, una nini wewe? Alafu kingine ndani si tumefunga tu kibao na mimi mwenyewe nimefunga. Hiyo makelele ya nini? Yaani kobe peke yako ndo una shida humu ndani.
Hivyo unafunga unafungasha. Heri yangu mimi ambaye sifungi, najulikana sifungi, kuliko wewe ambaye unajigubika mishungi mama, alafu ni mwanga kikaragosi we. Nani asiyekujua? Niache mimi nile raha zangu za dunia.
Mwanga nilikuangia wewe. Unajua usiongee kitu ambacho usichokijua wewe Pungasese wewe. Alafu maneno yako unayoongea na huu mwezi ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe usi umelaanika. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu nisamee mimi.
Umelaanika mwenyewe. Tena wewe ndio unafanya hii redio yangu imezima. Mchawi mkubwa wewe. Maneno yako ya husda ndio maana redio yangu leo imezima. Kitu gani mbona nikalia kooni? Nishakwambia shinda mechi zako nishinda mechi zangu.
Nashukuru mama, nashukuru. Sawa?
Pisha mie. Miguu kushoto kutupu. Hebu sitaki kunigombanisha na Mungu kabisa. Nishe raha zangu mimi. Wajinga wajinga napotezea. Wanipigishi kelele. Binadamu ndo amezoea kuyazusha ili Shogile. Yani nakwambia nimepika vichipsi vumbi pambe, na si unajua nilivyokuwa na mkono wa kupika kama nimechanjiwa. Karibu tujilimbwase. Yani pambe vape.
Hivi Pungasese una matatizo gani lakini wewe? Wewe unajua kabisa mimi nimefunga. Unakuja unanipigia makelele mimi nasoma zangu dua hapa. Unakuja unaanza kunionyesha mavyakula yako. Hivi wewe una nini lakini? Huko kwa wewe kobe ufungi ndio unataka na wote tuwe sawa.
Nyamsuba, hebu bwana jilimbwase bwana, hebu jilimbwase kidogo.
Hebu bwana jamani, wewe una nini Pungasese lakini? Mwenyezi Mungu walai msaidie udada. Wewe una shida gani?
Mimi nina vidonda vya tumbo.
Sasa kama una vidonda vya tumbo, wenye vidonda walokuambia ambao hawafungi wanaonesha hadharani nani? Ulishindwa kulia ndani kwako? Eh? Unataka uoneshe kila mtu aone kama hujafunga, si ndio maana yake? Dini ya Kiislamu gani inasema hivyo?
Hivi wewe sana mla michelini? Kwani kwa nini wewe usiende kusomea ndani huko mpaka unakuja kusomea hapa nje? Unatafuta kitu gani haswa? Watu nchi huru kujiachia, unaweza kujilimbwasa ndani, ukajilimbwasa nje. Sasa huwezi kunipangia mimi wewe jirani vipi?
Wewe si unaona kabisa tuko kwenye mwezi kabisa huu, kila mtu anasoma, kila mtu kabisa unaona kabisa vitu vyote vinajionesha. Ah, Pungasese wewe hapo ni mtoto wa Kiislamu Pungasese kabisa.
Punguza kwa pwampwa. Shinda mechi zako na shinda mechi zangu. Ah, kitu gani bwana? Wajinga wajinga nawapotezea. Wala nipigi kelele.
Ah, astaghfirullah lazim. Yaani huyu ni mshari jamani. We Mungu akusaidie sio bure. Yaani kisha niharibia kila kitu. Hapa ni dua zangu zenyewe hata sijui. Ndugu zangu msikitini. Kubwa. Pungasese wewe unaniektia umevaa joho tu la nini ninja.
Shogile, mi nimebadilika kusema kweli. Yaani nimeacha ufuska wote. Tuheshimu mwezi na usiache kuniombea cheusi. Nibaki humu humu. Huwezi kuamini hadi biashara yangu kwa sasa hivi nimeamua kuachana nayo kabisa. Biashara yangu ya uji. Nauza jioni au nikipigiwa simu na watu ambao hawajafunga, ila pia nawaambia watu ambao hawajafunga wajitahidi kufunga, maana mimi pia nipo kwenye swaumu.
Mashallah, Mwenyezi Mungu endelee. Yaani hivyo hivyo. Kwa juhudi zangu za kupiga makelele kweli zimefanya kazi. Hivyo ndio unavyotakiwa Pungasese, mtoto wa Kiislamu. Alafu kitu kingine sasa ambacho kijui. So unasema hivyo umebadilika tu, umejistiri, umevaa juba, kumbe nyuma yako unafanya mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Hata kama mimi sikuoni, Mungu anakuona. Funga yako inakuwa haijakamilika vile vile. Usituoneshe tu sisi ili tukuone upo msafi, kumbe nyuma yako ni mchafu. Umeamua kufunga, umeamua kuwa na Mungu, umeamua kufanya mambo Pendeza Mungu, fanya kitu kingine. Haya madudu ukiwa unaenda msikitini haya, usiyavae haya, unavua. Si unanielewa?
Haina shida Shogile, yani kiukweli Mwenyezi Mungu atakuongezea thawabu zako kwa haya mafunzo tu unayonipa. Mimi nashukuru sana, na maneno yako ndo yamenifanya mimi nibadilike, nifikie huku. Udugu wangu. Ila yani kiukweli swaumu ya leo ni kali.
Yaani mimi Hamna bwana, na wewe ndio kwanza wewe umeanza tu afu unaanza kusema kitu kikali. Wewe jikaza hapo mwisho.
Nimeanza kufunga tangu jana bwana udugu.
Tangu jana wapi? Jana unaliza mredio wako hapo na kunini? Hivyo acha mambo yako na ushaanza kunidanganya. Yaani umefunga bado unataka kunidanganya hapa hapa.
Hapana Shogile, mimi jana nimefunga kweli. Mimi mbona jana nimefunga? Wewe alikuwa anapiga makelele au ni Mama Shadia? Jana mimi nilikuwa nimetulia nasoma zangu Qurani ndani humo. Nimefunga safi kabisa, ila sasa Shogile mimi nafunga lakini pa kufuturu ndo sina.
Sasa wewe usijali Pungasese, mimi ni ndugu yako. Sisi tumetoka mbali mpaka tulipofikia hapa. Kusaidiana ni lazima. Mimi iftari tu haina hata shida. Mimi nitakusema za vitu vingine lakini sio la iftari. Wewe kuanzia sasa hivi unakuja unafuturu kwangu. Chochote kile mpaka daku Pungasese.
Nashukuru sana. Na mimi nilikuwa najua kabisa kama utanikubalia niwe nakuja kufuturu kwako. Yaani nilikuwa nahitaji tu utoe kauli yako kusema kwamba Pungasese wewe unakuja kufuturu, lakini mbona mimi nakujua wewe mwenyewe una baya, una roho nyeupe. Asante kiukweli, Mungu akuweke jamani, cheusi.
Wewe usijali, tuko pamoja. Na ukitaka kwenda kuswali sijui tarawih, wewe unaniambia tu.
Mitano tena.
Tunaenda msikiti hapo karibu, hata sio mbali.
Haina shida, na pia funga si inaendana na swala.
Sasa kumbe unajua.
Mimi naelewa Shogile, shetani akizeeka anakuwa malaika.
Kweli. Kwa sasa uji. Kwa sasa uji unasubiri mwezi mpaka uishi. Au utakuwa unauza jioni.
Hapana, na mwezi ukiisha ndo nitakuwa nauza kuanzia asubuhi. Ila kwa sasa hivi simu zangu zikiita hapa, maana kuna watu wengine nimesema wafungi, wananipigiaga simu nawapelekea uji, kuna wagonjwa na mimi pia sinoja nafunga. Na pia ikifika jioni ndo naanza kuuza uji, yani watu wakishafuturu pale.
Sasa kweli umenisikiza Pungasese, mashallah, nimefurahi shoga yangu. Sasa nisikize nikwambie. Hapa sasa nataka nikanunue miogo. Tuje tuandae iftari yetu kwa tena umenikosha leo. Nitapika iftari ya miogo, tutapika na tambi na vijichoroko.
Haina shida basi Shogile, kama tunaenda sokoni, ngoja mimi nitie udhu kabisa, tutapitia msikitini.
Sasa
Udugu wangu, ngoja niende katie udhu.
mimi mbona siamini jamani. Mwenyezi Mungu tusaidie sisi, msaidie shoga yangu. Sasa kubadilika hivi.
Jua linabaruza hatari. Yaani malaika wa leo wana roho mbaya, sio kwa jua hili. Jua yaani kama atakopawa vyao huko mbinguni, sijui kitu gani jua namna hii.
Pungasese. Udugu.
Shogile!
Kutia uzu muda mrefu jamani, tuwai bwana tukatafute iftari.
Shogile, wewe ungetangulia tu uko sokoni, mimi naalisha, yani kama maji.
Jamani, pole.
Haina shida udugu, wewe tangulia tu.
Nikuta soko kuu basi.
Haya. Yaani mshezi mshezinyi huyu angenifuma, sijui hata ingekuwaje. Hebu mie niendelee kupoza injini. Wewe nisubiri mpaka jua lizame alafu ndo nije kufuturu. Ah, kitu gani mimi ashanshinda mwenzangu. Hapa napoza injini nasubiri IFTAR ya jirani na kwa sokoni kwenye siendi. Salamu aleikum. Kwa majirani.
Shadia. Jamani, watoto tena wameenda wapi saa hizi? Walikuwa wanacheza hapa muda huu. Mbona hatari?
Shogile.
Vipi?
Niambi kuna nini humu? Chakula nakipeleka wapi iko?
Si daku la jana lilibaki, sasa nikaona likiendelea kukaa humu ndani linachacha, alafu nishachanganya na mboga. Ndio muda mrefu tu nimekuta watoto hapa wanacheza. Sasa tena nakuja hapa simkuti Shadia, simkuti Ibu. Ni wapi asilisi hata wale, maana kutupa tena chakula dhambi. Si unajua na Ramadhani kufuru.
Haina shida jirani, nitajiri mbwasa mimi.
Wewe Pungasese una haja jamani. Kwa kwenye mbele hujafunga.
Nimefunga ila nahisi kama na dalili za homa, mwili unapasua pasua, pia mdomo wa uchungu. Haina shida, mimi nitajilimbwasa. Yaani najisikia ovyo kweli yani siku ya leo.
Stakafurulai lazima. Sasa mbona ghafla kuumwa huko jamani? Jana tumekula daku wote na asubuhi tumesema wewe unafunga.
Naumwa Shogile, yani hata chakula chenyewe kinakiona cha uchungu.
Pungasese unajiendekeza vibaya. Basi kalie ndani.
Wacha tu nifungulie.
Oh, jamani, dada huyu.
Yaani najifikia ovyo kweli.
Ah, kweli kufunga kazi. Yaani kufunga kweli kazi. Wewe unajiendekeza vibaya mtoto wa Kiislamu wewe. Sijapata kuona. Shera pungasese ndugu wangu.
Na kweli Shogile, yani funga inaendana na swala.
Na tukishamaliza kuswali tukapite zetu IFTAR sokoni.
Haya.
Mambo yanakuwa fresh. Na mimi napenda shoga yangu kama hivi tunavyote. Makubwa. Pungasese. Sasa imekuwaje jamani? Pungasese. Mimi nitaka nishangae jamani, pungasese huyu msikitini kweli jamani, tunaenda kabisa hivi msikitini kabadilika kweli pungasese. Mungu tu amsaidie, mimi ni wani.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese punga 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 sese kaleta leta bala punga sese wega faka wasta punga sese we jamani.